Karibu sana kwenye kipindi kama ndo unawasha redio sasa hivi, nasema asante sana. Ikiwa imesalia dakika 20 timu saa 6 mchana. Siku ya leo nimeweza kupata mgeni. Yes, mgeni wangu kwa jina Betty, nipate jina lake sawa, Betty Kaguya ambaye anatoka katika shirika la Clean Start Kenya. Betty, karibu sana kwenye kipindi.
Thank you.
Okay. Karibu sana kwa Radio Jambo Bustani. Safari ya mwisho niliweza kuwa na Teresia ambaye ni founder wa Clean Start na alikuwa anatusimulia story na kusema kwamba jinsi ambavyo mara nyingi wanawake wanajipata gerezani wakati ambapo hawana makosa. Umenielewa?
Ndio.
Kwa ufupi tu Betty, pengine ungetupatia story yako ni gani?
Kwa majina naitwa Betty Kaguya. Nilikuwa gerezani mwaka wa 2017. Nilishikwa kwa makosa ya stealing by servant, whereby I was working in an organization and I made a mistake.
Okay.
So I was in Lang'ata Women's Prison for 5 months.
Hii makosa ulifanya wakati ukifanya kazi katika kampuni hii ilikuwa ni kosa gani?
Stealing by servant, that was the offense.
What does that mean?
Inamaanisha unafanya kazi katika kampuni alafu pesa yakapotea.
Ala, wadhifa wako ulikuwa ni upi?
Ndio. I was a shop attendant.
Okay.
Yeah.
So pesa ikapotea kwa kampuni.
Yeah, ikiwa kwa mkono yangu.
Okay.
Yeah.
What happened, my dear?
It was just a mistake I made with some fellow employees and money got lost.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa na hatia. Je, ulichukua hiyo pesa?
Ndio. Ndio.
Okay.
Yeah.
So ulienda wewe uliingia ndani kulingana na makosa yako.
Ndio.
Okay. Okay. How much was it?
Around 600,000.
Okay.
600,000.
Watu wangapi?
Watatu.
Mkigawanya. Hii ni pesa kidogo.
Sana.
Yani, if you're doing it, do it big.
Yeah.
Surely, why? Betty. Mkiamua kwanza, because mkigawanya ni half half hapa, mbili mbili mbili, 200,000, imagine hata mwezi mzima na hii ekonomia saizi inaisha tu the following day.
Yeah, like I said, it was a mistake.
Okay.
Yes.
Kitu unajuta pengine, Betty?
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa vipi? Hebu nipatie tu story. Pull up. So wewe ndio in charge.
I see, Miss sikuwa in charge. There was someone who was in charge. So I was under someone.
Okay. Okay.
Yeah.
Mkapanga vile mtacho?
Tukapanga, tukachukua, and we paid for it.
Okay.
Yeah.
Nyote watatu mlishikwa ndani.
Ndio. Yes.
Kifungo cha miaka mingapi?
I was to serve 2 years, but I served 5 months.
Okay.
Yeah, I got out due to prison overcrowding.
Uliangukia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hizi pesa mlirudisha?
Once you serve your sentence, urudishi kwa sababu you're already convicted.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama ule alipata tu justice kwamba mlienda ndani, but he never recovered the money.
Yes. No.
Okay. Experience yako ilikuwa vipi gerezani? Hii miezi 5?
Gerezani ni kugumu sana. The experience was so hard. Unafika gerezani, you're hauna dignity. Like it's a place where you're stripped of your dignity. Because as you enter the prison, kuna mahali where you have to remove hizo nguo za nje and then you have to wear nguo za jela. So hapo unapata mko wengi and different ages, different women, and then you are supposed to strip naked. They are kids, they are like they are, let me just say not kids, but people who are not your age. Okay, and then you are unafaa utoe nguo, alafu unatoa nguo zote mbele ya kila mtu. So hapo unatolewa kama unatolewa ubinadamu wako.
Wakati ambapo umeingia sasa ndani, when they're booking you in, eh?
Yeah, wakati yeah, when they're booking you in and then,
Lakini we watch movies, see, that's what happens.
but it's quite a nini, ni kitu ya aibu sana because unapata kuna mama wazee, kuna wasichana wadogo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so that's for kwangu hapo ndo ilikuwa masaa ya nilisikia aibu sana and I felt so undignified. It was the lowest point for me hiyo wakati.
Okay.
Yeah.
Was experience yako worst ukiwa gerezani ilikuwa ni gani?
My worst experience ilikuwa wakati unapigiwa simu unaambiwa mtoto ni mgonjwa, mgonjwa sana, hako hospitali, umeacha mtoto nje, unaambiwa ni mgonjwa na hauwezi patiwa ruhusa ya kwenda kumuona. Ama pia hiyo wakati pia I lost a relative. You are there, you cannot even upatiwi ruhusa ya kwenda nani ku mazishi. You just have to una deal na hiyo pain ukiwa ndani. So Gerezani, it's quite hard when something bad happens on the outside and you cannot be there.
So kwa jumla una watoto wangapi, Betty?
Mmoja.
Una mtoto mmoja.
Yeah.
Ukienda gerezani alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 4.
Okay, kwa alikuwa mtoto mdogo. So ulikuwa umemwacha under whose care?
Alikuwa mdogo. Nilimwacha na babake, lakini at some point babake akachoka akampeleka kwa dadangu.
Okay.
Yeah, so nikitoka nilimpata kwa dadangu.
Okay.
Yeah.
Baba ameshindwa kulea mtoto.
Alishindwa.
Okay.
Yeah.
Lakini bado mko pamoja. Alikusubiria, alikuwa anakutembelea pengine gerezani?
Kawaida ya wanaume hakungoja na hakunitembelea. Hiyo miezi 5 nilipata amepata mke mwingine na wanaishi pamoja. Yeah, so venye nilitoka nilienda tu kwa dadangu kwenda kuishi naye.
Wow. Okay.
Yeah.
Lesson yako kwa mwanamke anayekusikiliza sasa hivi, lesson yako kubwa ilikuwa ni gani na ungeweza kutoa ushauri gani?
Wanawake naweza waambia unapopewa kazi mahali, usikuwe na tamaa. Fanya kazi yako vizuri. Kile unachopata pata, alafu pia kama haitoshi you can invest in other things, like do other businesses to just supplement what you get. Lakini usikuwe na tamaa, because tamaa cost me a lot of months in prison. It cost me my freedom. Yeah.
5 months, lakini ulitii.
Yeah, 5 months.
So there are stories tunasikizaga sana za jela.
Yeah. Yeah.
Eti kwamba mwanamke anapokuwa na siku zake za mwezi, inafika wakati fulani kwamba anaweza kutolewa pad mwingine apatiwe, kwamba ati kama my flow is not as heavy. How true is that?
That is not true.
That is not true, eh?
No, that is not true.
Okay.
Gerezani pads they are ni mingi sana kwa sababu there are a lot of well-wishers who come in, like Clean Start, and they give a lot of pads.
Okay.
So there are pads.
Okay.
I don't, siku experience kitu kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Malazi wakati wa kulala?
Unalala tu vizuri, vitanda kuna double deckers, so kila mtu ako na kitanda yake, unless when there are watu wengi then you can share. And that's why I told you nilitoka na prison overcrowding. There was a time we were sleeping two in a bed.
Okay.
So hiyo ndo time it was, ilikuwa wakati wa President Uhuru. So akasema jela zimejaa, akatoa watu wengine.
Okay.
Yeah.
What's the procedure, by the way? Ndio uje utolewe, hujamaliza kutumikia kifungo chako, lakini inaitwa President's pardon.
Yeah.
Inakuangukia vipi?
You have to, ukiwa jela umeonyesha una tabia mzuri ama umerekebika. Tuseme unatoka na good behavior. Wanaangalia kama vile uliingia, what umefanya nini ukiwa gerezani, kama umepatikana kwa makosa, umevunja sheria za jela. Kama haujapatikana kwa hizo, unaambiwa kuna good behavior na hapo unaweza toka.
Okay.
Yeah.
Are you struggling right now kutafuta kazi na kupata kazi kwa sababu ya, unajua tena, fingerprints zako huchukuliwa, good conduct certificate?
Yeah.
Are you struggling? Ama kabla upate kazi kwa Clean Start Kenya, uling'ang'ana kupata kazi?
Ndio ilikuwa ngumu kupata kazi. Kwanza hata si kwa sababu ya fingerprints, there's stigma. There's so much stigma with formerly imprisoned women. Si watu wengi wanaweza taka kukuajiri. So the stigma ndo actually inafanya usipate kazi haraka, because the fingerprints after 6 months they're supposed to be out. So mi I really niliteseka sana kupata kazi. I had a degree. Where I was working it was quite a good organization. So nilikuwa na cheo mahali. So nilipotoka ilibidi nifanye odd jobs, because nilikuwa na mtoto, babake ameenda.
Okay.
So nilikuwa naenda nafulia watu, nafanya kazi za nyumba to just uweze kuweka chakula kwa meza, pia mtoto aende shule. But that and then when I nika join Clean Start mwaka 2019, and then that's when I got my first loan na nikaanza biashara yangu.
Where? From, okay, cheo chako kilikuwa ni cheo gani katika kampuni ulikuwa unafanya?
I was an accountant, lakini pia nilikuwa nasimamia duka fulani.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa ni mtu ambaye unaweza kujitegemea na hadhi yako ipo.
Yes.
Sasa hivi unainama, unafua nguo.
Unafua nguo ndo uweze kulisha mtoto na pia aende shule.
And you're well educated. Umesoma ukafika wapi?
I have a degree.
Okay.
Yeah.
Wow. Lakini hukuchagua kazi.
Sikuchagua.
Yeah.
Yeah. At that point huwezi ukachagua kazi.
Okay.
Mara nyingi mtu anakuambia Massawe hakuna kazi, kwa hivyo sasa nimeona ni, you understand when women say I sell my body in exchange of this.
Yeah.
What would you say kipindi hiki?
Yes, and
Because listen, uko na degree, you had a good job, you understand, you are all that, yeah, and so much more.
yeah.
However, ulipotoka gerezani au kuchukua hii shortcut ambapo wanawake wengi husema tu kwamba sasa hakuna kazi, tutafanya nini?
Naweza sema naelewa hao wanawake. Yes, because mtoto kuna hawa wanawake wako na watoto. Hao watoto wanafaa waende shule, wanafaa wakule. It's not a shortcut. Sikuchukua hiyo mwelekeo
Why?
kwa sababu dadangu pia alikuwa ananisimamia sana. Tulikuwa tunaishi na yeye, so sikuwa na malipo hiyo ya nyumba, she was paying rent. Pia alikuwa ananunua chakula saa zingine, lakini pia I say, naweza sema pia I had the support of my sister. Maybe those women don't have that, that's why they run to that. But I was lucky enough to have a sister mwenye alisimama na mimi through it all.
Okay.
Yeah.
Ulipata rafiki pengine kipindi hiki ambapo ulikuwa ndani?
Yes, huko unapata marafiki sana because nyinyi wote mko na, you're going through the same thing, so ni rahisi kujiweka kwa makundi na kupata marafiki huko. Hata mnapotoka pia, mkiwa nje pia mnashikana tu, mnaendelea. Yeah.
Were you ever bullied?
In prison, no.
Eh.
It depends. I was not bullied myself, lakini ukienda huko na kiherehere, wale wamekaa huko miaka mingi watakubully because wanataka, that's their territory. So unakuja tu ukiwa mpole, hakuna kelele.
Hakuna kelele. Kelele kata, kanywa kata.
Yes. Yeah.
So unaingia kama unaangalia, okay, ni nani hapa anaweza na nyama food ikoje? Nyama nasikia unaweza tolewa kwa mdomo. Umetafuna sana.
No. Chakula si kizuri.
Really?
Ni kibaya sana sana sana.
Breakfast ni saa ngapi kwanza, by the way?
Breakfast ni uji. Ha. I think at 7.
Saa 1.
Yeah, mnakunywa uji saa 1, mnaenda kazi.
Wewe sasa ulikuwa unafanya kazi gani?
Mi nilikuwa nafanya kazi kwa dispensary ya jela pale Lang'ata, nilikuwa napeana dawa.
Okay. Oh.
So inafika masaa,
Unapeana dawa lakini there's a professional anakusaidia.
yes, there's a doctor. You just so, kwa sababu mfungwa hakubalishi kukaa na dawa pale chumbani pa kulala, so kuna sehemu imetengwa ya dawa.
Okay. Okay.
So kama umeandikiwa mara tatu kwa siku, unakuja na kupea moja ya hiyo masaa, unaenda, utarudi saa zingine ukunywe hiyo ingine.
Okay. Okay.
Yeah. Alafu so ikafika
Saa 1 umekunywa breakfast, unaenda kazini.
unaenda kazini, kila mtu hapo ameandikiwa kazi lake.
Okay. Okay. Okay.
Alafu inafika masaa ya lunch, mnakula ugali. Lunch hakunanga kubadilisha, ni ugali na sukuma kila siku, standard hiyo ndio Monday to Monday.
Standard. Ugali sukuma. Okay.
Yeah. And then saa
Sukuma ina anything ama too plain?
sukuma tu, you're given it's actually a leaf ya sukuma na unaekewa na soup, just ijakatwa.
Ah? Eh?
Yeah, and then unaekewa soup and then that's what you eat.
Na unga ni ya kusaga.
Ya kusaga.
Okay.
And then supper, that's
Hakuna snack ya 4?
hapana. But when you have money, you can, there's a canteen.
Oh.
Ukiwa na pesa, you are allowed to buy something from the canteen.
Oh, really?
Yeah.
Kwa hivyo kama kuna watu wanakutembelea unaangukia.
Unaangukia.
Okay.
Yeah. And
Na canteen kuna nini? Kuna kila kitu?
kuna chai, kuna mandazi, kuna chapati. So those things which ungetarajia kupata jela, lakini ziko.
Okay.
Ziko, wanapikiwa huko, unanunua.
Okay.
Yeah.
Aya, supper? Na ni saa ngapi?
Supper mapema kama 4:30. Ni serikali, so they close their offices at 4:30. So 4:30 you're supposed to have eaten na milango yamefungwa mpaka kesho.
Okay.
Yeah.
Hapo kuna kitu inaitwa intermittent fasting, unaifanya bila kutaka.
Bila kutaka.
So what do you have for supper?
Supper you can unaweza kula beans na ugali ama alafu unakula nyama mara mbili kwa wiki, kama Jumatano na Jumamosi.
Okay.
Supper.
Kipande kizuri?
Kipande kimoja kizuri.
Okay.
Yeah, just unaridhika.
Unaridhika? Okay.
Yeah.
Lakini I think hiyo diet si mbaya sana.
Si mbaya.
Ukule mapema Hizi ndio life lessons tunafundishwa tukiwa huku nje.
Yeah. Exactly, it's healthy.
Yeah, it's actually healthy.
Yeah, and then you get used to it.
Yeah.
Ya kwanza ndio ngumu, lakini you just get used to the taste. Yeah.
Wow. Okay. Lesson yako kubwa zaidi, Betty?
My biggest lesson is for women to be resilient. Wanawake tunapitianga mengi sana, but women are also so powerful and strong. So I will tell women to just be resilient and keep on going. Yeah.
Okay. Betty, kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi, pengine ungetuelezea shirika hili linanuia kufanya nini na malengo yake ni gani haswa?
Clean Start Kenya inasaidia wamama wenye wametoka jela kupata second chances. Pia inahudumia wamama wenye bado wako jela, inawapea watu wamama mafunzo. Kuna mafunzo ya biashara, skin care, ufunuo, which ufunuo inakusaidia kujijua we ni nani, 'cause watu wengi hawajijui kibinafsi. So kuna masomo inaitwa ufunuo, which ilinisaidia sana to know who I am. So inatoanga mafunzo mingi sana, inakupatia dignity, kwa sababu unapotoka pale jela unawapata pale nje wanakushika mkono. Kuna mama wanatoka jela na hata familia, unajua maybe familia ilikutenga, waliaibika na kitendo ulifanya. So unapotoka kwenye gate hiyo ya Lang'ata or hizo jela zingine Kenya, unawapata hapo nje wanakushika mkono, wanaenda nawe katika hiyo safari, wanakufanyia shopping, unaenda nayo nyumbani. Unapata udada, unasikia ni kama uko peke yako.
Okay.
Yeah.
Wewe ulijua vipi kuhusiana na shirika hili?
Shirika hili nililijua nikiwa gerezani. Walikuja nikiwa gerezani na kuna funzo nilifanya nao nikiwa gerezani, ambapo nilipotoka nje niliendelea nao.
Okay.
Yeah.
Okay. So what's the most interesting story kutoka gerezani?
The most I can say story ya Teresa, the founder of Clean Start.
Yeah.
Alishikwa kwa makosa ambayo hakufanya and she served 1 year. And I think tunaweza sema alishikwa aingie ndani ndio aweze kuona mateso yenye wamama wanapitia humo ndani, because she was innocent but she had to serve that sentence so that akitoka nje hakuwa na hiyo wito ya kusaidia wamama. Tunasema kama hangeenda ndani pengine hakungekuwa na Clean Start, but because alishikwa kwa makosa ambayo hakufanya ndo aweze kuona mateso yenye wamama wanapitia ndo akaweza kufungua Clean Start.
Okay. Mapema katika mahojiano umezungumza ni kama it's hard, yes. However, si mbaya hivyo because umezungumza kuna kitanda, kwa hivyo kuna angalau sehemu unaweza ku rest the night.
Yes.
Alafu pia kuna sanitary towels ambao mnapatiwa, kuna chakula ambacho other than of course haipikwi vile unataka, however kuna chakula pia mnapata 3 meals a day.
Yeah, 3 months.
Yeah. Hapa nje by then kuhard, kuna mtu hata hajakula 2 days.
Exactly.
Umenielewa?
Yeah.
So kwa ufupi ni kama unaweza kusema, niulize tu, zile reforms ambazo ziliweza kufanyika katika gereza zipo na it's not that bad.
It's not that bad. Ala, ukisikia wale wamekaa jela, mambo walikuwa wanaongea before reforms, how they used to live before the reforms ilikuwa ngumu. So naweza sema hizo reforms zimesaidia sana na zipo. They are being implemented kwa sababu unaweza kuwa umeenda leo and then unapata mtu amekaa hata miaka 20 akwambie 20 years ago huko venye kulikuwa ilikuwa kama it was hell, but right now we can get pads, wako na viatu. They were saying wamekuwa wametembea bila viatu. So the reforms are there and they are working. Yeah.
Okay. Kuna maswali hapa kidogo kutoka kwa wasikilizaji. Mmoja anauliza, anasema, Massawe please, muulize. Ngoja kidogo, imepotea, imerefresh. I'm sorry about that. Je, ni kweli wakati mwingine wafungwa wananyanyaswa kijinsia gerezani? Anaitwa Arafat.
Kijinsia kumaanisha?
Sexually harassed.
Lang'ata ndio yapo, lakini pia not so much kwa sababu the officers there hawataki hiyo maneno, so chini ya maji, and you have to really Maybe unaweza kuwa umekosea mtu sana ndo akunyanyasa kijinsia.
Yeah.
Yeah.
Lakini si kawaida.
Si kawaida, si kawaida.
Okay. Vita vinakuwaga sana?
Vita yapo huko, unajua kuna hasira, watu wako na hasira sana, frustrations.
Okay. Yeah.
So vita ina kila wakati kuna vita, watu wanapigana.
Okay. Betty, looking back, wewe ulitoka baada, hata kabla kutumikia kifungo chako, ulitoka baada ya miezi 5.
Yeah.
Ungetoboa 2 years. Ukweli tu, yani ukifikiria tu saizi, emotionally, mentally, we ungeweza?
Physically, yes, unatoboa because you have to, but emotionally it is hard, especially kama umeacha mtoto na unajua anateseka huko nje, pengine uliacha mtoto, huna mtu wa kuachia. Physically unatoboa because unaishi, every day you just wake up, unaamka and you do what you're supposed to do, unalala. But emotions, you inakuua ndani, you die inside. Prison takes something away from you. Vile uliingia si venye utatoka.
Really?
Yes.
How different are you?
I can say it took something from me. I was not the, you know, nikienda jela, I was this woman tu, nilikuwa mpole sana. And then so I was so submissive. I think when after kupitia jela and hiyo mateso, nilipotoka I got stronger, I got braver, I can stand up for myself na naweza jiongelelea, because I was in a very abusive marriage. But right now naweza sema siwezi rudi kwa hayo maisha. Yeah.
By abusive ilikuwa aje? Pengine ukitusimulia.
Like physical abuse. I was in a very abusive marriage, so it was so unhealthy. At some point naweza sema pia kwenda kwangu gerezani, kwa sababu kama singeenda gerezani ningekuwa bado na huyu mwanaume. But kwa sababu nilienda na ye akapata bibi mwingine, so kurudi mi nikaanza maisha yangu.
Okay.
Yeah. So I can say that's a silver lining.
A blessing in disguise.
Yes.
Okay.
Yeah.
Wow. Maneno yako ya mwisho unaweza kusema kitu gani kwa mwanamke anayekusikiliza kipindi hiki na yuko gerezani? By the way, mnasikilizanga redio huko?
Kama if there's something that concerns them, kama here, I'm sure they are listening.
Okay.
Yeah, they are given chances to listen to things that concern them.
Okay.
Alafu kuna TV, so I know wako, they are aware of what's happening outside.
Okay.
So for me, I would say to women wale wako jela, there's a second chance outside. Ukitoka, your life can change. And you can join Clean Start kwa sababu they make sure haurudi jela. You know, they are dealing with hiyo ile makosa ya kushinda unarudi jela kwa sababu ya poverty, because they give us loans to do businesses.
Oh, really? Wapi biashara unafanya wapi?
Yes, they do. Kama mimi biashara yangu ni online, inaitwa Kisasa Jikoni on Instagram. Nina import households from China. So actually Clean Start walinipatia loan yangu ya kwanza nikaweza kufungua hiyo biashara. So it's doing well, na nitasema ni kwa sababu ya asanti kwa Clean Start. Kwa sababu, so naweza ambia mama wenye wako jela, ukitoka tafuta Clean Start, watakusaidia.
Okay.
Yeah.
Kuna maswali mawili yameweza kuulizwa sana hapa repeatedly. Akiuliza kama kuna LGBTQ huko.
LGBTQ, like I said, iko lakini chini ya maji, because the officers hawapendi hiyo maneno. You can really get beaten because of LGBTQ.
Really, eh?
Yeah, so wale
Ushawahi kuapproach na mwanamke?
hapana.
Okay.
Yeah, hapana.
Okay.
So wale wanafanya wanaficha sana. It's not that common.
Okay. Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kabisa.
Okay.
Yeah.
Mwingine anauliza zile pesa zilikusaidia na nini na je ulizilipa?
Hazikunisaidia na sikulipa.
Ndizi ya maji inaenda na maji, eh?
Ndio.
Haufaidi. Haufaidi kabisa.
Hapana.
Okay. Lakini ulitumikia kifungo, kwa hivyo ni kama ulilipia madhambi yako.
Nililipa. Ndio.
Yeah.
Yeah.
Safi Betty, thank you very much kwa kuweza kufika ndani ya studio. Natumai kupitia shirika hili la Clean Start Kenya mnaweza kufikia wanawake wengi ambao wako gerezani, okay, na wanataka kubadilisha maisha yao.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Tunakufollow wapi kwa mtu ambaye pengine yuko nje na anataka kutembea pengine na shirika hili?
La Clean Start. Clean Start unawapata Instagram, Facebook, alafu wako na ofisi Kileleshwa, Tabere Crescent, 658A. So hapo unaweza tembelea shirika la Clean Start, unaweza wapigia simu. I don't know the number off head, but unaweza wapata Instagram Clean Start na pia Facebook Clean Start.
Okay. Clean Start.
Yeah.
Okay. Thank you, Betty, for your time and happy Women's Day.
Thank you. Happy Women's Day to you.